Kwingineko, Wizara ya Afya katika kaunti ya Taita Taveta inalenga kutoa chanjo 4,000 kwa watoto wenye chini ya umri wa miaka 5 na walio na umri wa miaka 10 hadi 14 ili kuwakinga dhidi ya magonjwa mbalimbali. Wahudumu wa afya ya jamii katika eneo hilo wamepokea mafunzo kuhusu umuhimu wa kutoa chanjo kwa watoto, ikizingatiwa kuwa idadi kubwa ya watoto huwa hawapati chanjo muhimu kutokana na janga la Corona. Pia viongozi wa kidini wametakiwa kuhimiza wazazi kuwafikisha watoto wao katika vituo vya afya vya serikali ili watoto wao wapate chanjo.
Moja inatosha. Wengine wakishafika, we want to increase community demand. 7% coverage ya HPV pande ile tutawafikia namna gani?
Today we have discussed with stakeholders on some of the strategies to ensure that we attain our target. We have more than 100 and 1,100 children to be targeted for various vaccines, and around 2,980 young girls to be targeted for human papilloma virus vaccine.
Kama Mungu ametupatia madaktari ambao wanaweza tusaidia kukinga watoto wetu dhidi na majanga hayo, nafikiri ni jambo la muhimu sana. Kwa hivyo sisi kama kanisa napendelea na naona vizuri, maana Kenya haiwezi patiana chanjo ya sumu kwa watoto wetu, na naamini ya kwamba tutakubaliana na tushirikiane pamoja ili tusababishe jambo hili lifanyike. Pia kwa watoto wetu wadogo ambao hawakupewa chanjo wakati Corona ilipokurupuka, watoto wengi hawakupata chanjo zao zile za kawaida, na tunapaswa pia kuangalia hilo swala ili watoto hao ambao hawakupata chanjo wakaweze kwenda kupewa chanjo hili.